Kuna watu jana si wamekamatwa eh? Si kwa sababu ya kulopoka eh? Sasa kwa mfano uongozi unaamua kutoa tamko na kuweka zuio kama vile zinavyotafutwa jezi feki. Kuna waongeaji pia feki wapo, umeelewa? Wako, yani muongeaji feki anaongea ili awe apate maslahi.
Sana mwanamichezo, tuje kuzungumza yale kimichezo, tuje kupata ulumi na ukwasi wa kimichezo. Tuko na wakili msomi, tunakuja kupata mengi mengi sana ambayo yanahusu michezo, hususan kwenye klabu ya Simba, vitu gani ambavyo vinaendelea. Lakini leo pia majira saa 10 wanaingia uwanjani pale CCM Kirumba dhidi ya Pamba Mwanza. Tazungumza mengi sana ambayo anajili huko mitandaoni, kumechafuka. Kitu gani ambacho kimewasibu baadhi ya mashabiki na wanachama klabu ya Simba? Basi tutaongea na wakili hapa, yeye kama wakili mtu wa mwisho ambaye anasimamia kesi za watu mbalimbali, basi tutazungumza naye mengi sana. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sule 924 7 Media. Wakili, kwema?
Bwana kwema.
Mama umetulia?
Ya.
Uchovu wa kusikiliza kesi za watu.
Ah, kesi malumbano. Kuna kesi na malumbano. Haya mengine ni malumbano tu. Yeah.
Lakini kwa yanayoendelea unadhani sahihi kwa baadhi ya mashabiki kujaji mitandaoni? Nadhani umeyaona mambo ambayo wanashadadia sana. Ni sahihi kwa namna uwasilishaji ambao umeutumia?
Ah, hakuna usahihi kwa sababu hakuna aliyewapa hiyo mandate ya kujaji kwamba kipi kimeenda vipi, kipi kimeenda vipi. Hakuna usahihi hata moja katika vitu ambavyo wanavifanya, kwa sababu mimi ninavyoamini na katiba ya Simba inavyotuelekeza, kama we ni mwanachama inakutambua, pia kama shabiki inakutambua. Kwa kama una kero, una changamoto, una maoni, zipo njia ambazo unaweza kuifikia klabu yako na kushauri vizuri kuliko kupiga kelele mitandaoni.
Watu wengi wamekuwa wakimshambulia mdhabuni wa klabu ya Simba ya kwamba yule X Factor yuko wapi na tunamtaka Faisal Salum. Hivi alivyokuwa anazungumza kwamba kila msimu nitamleta mchezaji, alitaja kwamba ni Faisal Salum, alisema ni kipenzi cha wanasimba. Ni kama wanasimba ile wamelichukua kwa vingine ambavyo wanajua wenyewe. Wakili.
Kwanza lazima tuelewe kitu kimoja. Faisal ni kipenzi cha wapenda mpira Tanzania kutokana na ujuzi wake, kutokana na uwezo wake tuseme. Kwa hivyo kila klabu ina ndoto za kuwa na mchezaji kama huyo, hususan ni Mtanzania. Kwa hiyo ile room ya Mtanzania ndio inatupa huo msukumo wa kusema kwamba huyu nikiwa naye kwenye timu yangu, kwanza atakuwa anapunguza gharama baadhi ya vitu, lakini pia atakuwa anafanyaje, ananipa kitu cha ziada ambacho wazawa wengine huwa hawana. Umeelewa? Kwa hivyo mzabuni wengi pia hawaelewi. Mkataba wake unasema nitakuwa nasajili mchezaji mmoja kila msimu, ila kwenye dirisha dogo. Umeelewa? Hata ukiangalia yupo ndani ya utekelezaji wa mkataba wake, kila dirisha dogo atatusajilia mchezaji mmoja. Umeelewa? Haya mahitaji ya Faisal ndio yametupeleka mbio kiasi kwamba kuweza kufanya hiki ambacho tunakifanya. So, lazima tuelewe Jayrutty mkataba wake kama nilivyokuambia unasema kila usajili wa dirisha dogo atatusajilia mchezaji mmoja, na ndio maana hata Ino amesajiliwa katika dirisha dogo. Lakini sasa unajua mimi sipendagi kusimama kwenye upande upi, umeelewa eh? Lazima tuwe wa kweli. Sasa hivi mambo yamezidi, yani hizi pande zimezidi. Kwa hiyo inahitajika reaction ambayo inaenda kupeleka fundisho, ikiwezekana hata tamko rasmi litoke kabisa kwamba kama unaletewa kipaza basi usiongee sijui Jayrutty, usiongee sijui Mo. Umeelewa? Ongelea tu mpira na Simba yako unavyoiona, umeelewa? Na hiyo Simba yako unavyoiona kuwe na mipaka. Sijui umenielewa? Oh, kwa hiyo sijui alomsajili Dumbia aondoke sijui nani. Aliyemsajili Dumbia ndio huyo huyo ambaye amemsajili Libasse, ndio huyo ambaye amemsajili Chama, ndio huyo ambaye amemsajili Kasali na mwingine. Kwa hiyo unapomkosea maana yake vuta taswira kwenye sajili za timu pinzani huwa hawakosei. Saizi tumemchukua Dumbia, tumewafichia watu makosa.
Kuna usajili umefanyika hata dirisha hili. Kuna mtu mzululaji tu yuko upande wa pili hapo.
Nani yule?
Sijui anaitwa nani, sijui Karim, sijui nani. Umeelewa? Kinyozi yule. Umeelewa? Hawamzungumzi watu. Tule sijui. Hawamzungumzi shehe yule. Yule ustazi hawamzungumzii, lakini ukiangalia watu wa Simba tu tunapelekwa pelekwa upepo na nini. Dumbia ni bonge la mchezaji. Tumpe muda tuangalie. Hakuna mtu anayekuja ana adapt mazingira hapo hapo afanye kila kitu unachokihitaji wewe, hayupo. Kwa hiyo haya makundi yanatupoteza katika njia nyingi sana. Umeelewa? Na sikudanganye mtu, makundi haya yako pande zote. Umeelewa? Yapo. Wapo wa upande huu, wapo wa upande huu. Sasa mimi kwanza ombi langu. Zamani tulikuwa na utaratibu mzuri sana wana Simba. Matawi ndio yanazungumza, matawi ndio yanakuwa yana nguvu. Umeelewa? Ile haikuja kwa bahati mbaya. Yaani ujue mtu ukiwa kwenye tawi, wewe moja kwa moja unapigania klabu yako. Sawa? Si vinginevyo. Lakini saa hizi mtu anazungumza ili apate ulaji. Anazungumza, yani yuko tayari kuibomoa timu, kumpiga kiongozi wake, kufanyaje? Hii sio sawa. Mfano saa hizi ukimzungumzia tu Murtaza Mangungu, hii ni image ya Simba. Umeelewa? Yani ukimzungumzia mwenyekiti wa klabu, mchukie Mangungu, usimchukie mwenyekiti wa Simba. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna Murtaza Mangungu alafu kuna mwenyekiti wa Simba. Umeelewa? Kwa hiyo unapomchukia mwenyekiti wa Simba, manake wewe uko tayari kuichukia nini? Simba. Kwa sababu yeye ndo amebeba image. Unapomchukia mwekezaji, manake wewe unaichukia nini? Simba. Kwa sababu mwekezaji ndio ameiboresha na kuipigania Simba na mpaka hapa, si ndio? Unapomchukia Jayrutty, manake wewe unaichukia Simba. Yaani hawa wote hawa ni image za klabu. Kwa hiyo tunapogawanyika, tunapokuwa na makundi, tunazungumza moja, mbili, tatu, kila mtu anapiga vita upande wake. Manake tunawakosea hawa watu, tunaichafua klabu. Ndio unapokuja sasa Ahmed Ally anasema tuache hizi kelele. Umenielewa? Twende kwenye kuongea mpira. Mbona saa hizi tunaharibika sana? Ni kitu gani ambacho kinatupelekea tunaharibika kiasi hiki? Yani kila mtu anakuwa mlopokaji, mjuaji, yeye anaijua Simba kuliko mwingine. Kwa nini? Simba ni nguvu moja. Kwa hiyo sasa mpaka hapa tulipofikia, wa kuibomoa Simba ni mashabiki na wa kuijenga Simba ni mashabiki. Umenielewa? Yani hakuna njia nyingine yoyote. Sisi malumbano yetu yanaweza kuibomoa Simba, yanaweza kuijenga Simba. Ninaposema malumbano, kuna malumbano ya aina nyingi. Kuna malumbano ya kusikilizana kwa hoja, sio malumbano yale ambayo ya kubwabwaja ili upate chochote. Hii inakuwa ni mbaya sana, na mimi kiukweli siwezi kuunga mkono hata kidogo. Kwa hiyo tukitoka hapo, tukikaa kwenye uhalisia kwamba mimi nipo kwa sababu ya Simba, yani wewe jiulize moyo wako, upo kwa sababu ya Simba kama wakili msomi au upo kwa sababu ya maslahi? Tafuta kazi ufanye kaka.
Ile kauli ya Simba nguvu moja, wakili, tulizungumza mimi na wewe na ukasema kwamba huko itakuelekea, naona kama kauli inapotea hivi. Kwa migogoro hii ni kwa namna gani klabu inaathirika?
Kuathirika siwezi kupinga. Yaani inaathirika kwa sababu watendaji wanakuwa na viburi. Yaani nikisema watendaji ni viongozi wetu. Aidha awe mwekezaji au awe Jayrutty au awe kiongozi yoyote. Umenielewa? Hawa wanakuwa na viburi kwa sababu wanajua tuna majority nyuma yanatusapoti. Hawaisapoti Simba, wananisapoti mimi. Yaani mfano mimi nishajua tu kwamba haya majority hayaisapoti Simba, yananisapoti mimi. Hapo tayari athari ya moja kwa moja kwa Simba. Umeelewa? Tunamnufaisha mtu, tunaiacha Simba. Umenielewa? Yani hiyo ni athari ya moja kwa moja. Lakini kuna malumbano ambayo tunayafanya ni ya kujenga, yanaweza akawa ya kujenga. Haya ndio mimi nayazungumzia, zipo njia zake za wewe kufikia. Mfano saa hizi tuna mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Umeelewa? Huyu mkurugenzi Mr. Nolo yuko tayari kupokea kero ya mwana Simba yoyote. Sijui umenielewa? Huyu ndio ambaye sisi anatuwakilisha, anatufikisha huko, yani matakwa yetu nini, lakini katiba imetuelekeza. Umeelewa? Kama unaoni lako unaona hili ni zuri la kuijenga Simba, Nikilipeleka public litaleta fujo. Muone mwenyekiti wa tawi lako, katibu wa tawi lako, mjumbe wa tawi lako atalipeleka hilo oni kama wewe unaona kufika ni tabu. Umeelewa? Yaani saa hizi bila kupepesa inabidi Simba irudi kwenye uhalisia wa matawi kuwa na nguvu. Yaani ni wakati sasa wa kuachana na influencers sijui nani, matawi tunataka tuone Simba yenye nguvu ya matawi.
Mnatumia njia zipi kurudisha hayo mambo kama ya zamani na mlikuwa mnaenda vizuri?
Ni uongozi tu. Uongozi ukiamua kwamba sasa hivi, kwani uongozi ndo uliyapoteza matawi. Na sasa ukiamua kwamba tuyarudishe matawi, sio kazi ngumu yani. Ni jambo tu la dakika chache, kila kitu kiko kwenye mstari. Ni uongozi tu ukiamua sasa hivi tunarudisha matawi. Mfano tu, kuna watu jana si wamekamatwa? Si kwa sababu ya kulopoka? Sasa kwa mfano uongozi unaamua kutoa tamko na kuweka zuio kama vile zinavyotafutwa jezi feki. Kuna waongeaji pia feki wapo. Umeelewa? Yani muongeaji feki anaongea ili awe apate maslahi. Umeelewa? Huyu mimi naweza ngozi wa matawi kutoka. Kwa sisi si ndio tuna washika hao wanachama huku. Kwa mfano mimi si kiongozi labda wa tawi. Kama nikiwa mimi ni kwa mfano ni kiongozi wa tawi, si ndio najua wanachama wangu? Umeelewa? Lazima kila anaiongelea Simba, yeye si shabiki wa Simba au anajiita mwanachama wa Simba, hakuna mwanachama asiyekuwa na tawi. Sasa kiongozi wake wa tawi anafanya nini? Umenielewa? Tupewe hiyo nguvu sasa ya kuwaripoti. Umeelewa? Bwana, huyu ni mwanachama wangu, naomba asimamishwe.
Aache kuongelea.
Aache kuongelea Simba, mpira uongelee. Sina mamlaka ya kumkataza kuongelea mpira, ila aache kuiongelea Simba katika ABC. Tukikuona kwenye matukio haya tunakuchukulia hatua. Umenielewa? Hivi ni vitu ambavyo simple tu. Toa oda kama nyumba ipo mnadani vile, jamani, nyumba inauzwa, si tangazo linatoka, si majembe wamefika au nani? Ya, sijui unanielewa. Wanatoa tangazo, nyumba inapigwa bani. Watutolee taarifa na sisi tuchukue hatua. Unajua kiukweli, yani hawa watu wanaharibu sana kutengeneza haya matabaka haya, wanaharibu sana ndani ya Simba. Umeelewa? Huku viongozi wakienda kwenye, kwa mfano, bodi ya wakurugenzi, wanakaa wanaongea pamoja na wakitoka wanatoka na kauli moja. Sisi huku tunakuwa na matimu. Umeona? Utakuta Laxi ana timu yake, kaungana na Agi Simba, sijui Tundamani, sijui nani, kina K huko. Utakuta huku sijui Dr. Mo, GB, sijui nani nani hivyo. Umeelewa? Hakuna kuijenga Simba hapa. Utakuta mara leo kaibuka Muhindi sijui na nani sijui. Umeelewa? Hakuna. Sio kweli, hapa tunabomoa. Kwa hiyo turudi kwenye uhalisia. Wewe si mapenzi yako moyoni. Tangu ile kauli tulivyotoka viongozi wetu wakuu. Unaweza ukahisi unaonewa ujue. Lakini kiuhalisia uonewi unawezekana. Mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu. Yaani mwenyekiti wa bodi na makamu mwenyekiti wa bodi. Nitumie lugha hiyo. Yaani hapa Magoli na Mangungu walitoka kwa kauli moja wakasema sasa kila kitu kimeisha. Simba nguvu moja, wana Simba tuipambanie Simba, haya malumbano tuyaache. Wewe leo unapata mandate gani ya kuitisha tena kamkutano kako? Yaani maana yake umewadharau wale waliotoa ili wale tamko. Sasa kama unamdharau Magoli, kama unamdharau Mangungu, utamheshimu nani? Wakili msomi? Si tutamwona takataka tu. Umeelewa? Kwa hiyo tunaendelea kuibomoa. Kwa hiyo mwisho wa siku kama unatoka nje ya key, lazima uchukuliwe hatua.
Hivi ni sahihi kwa mashabiki au wanachama kama wale ambao wamechukuliwa hatua wakiwazungumzia viongozi vibaya wachukuliwe hatua kuadabishwa? Maana kuna baadhi ya comment nimefuatilia mtandaoni wanasema wasingewachukulia sheria, wale ni mashabiki wametoa maoni yao.
Hakuna maoni ya namna ile kwanza. Maoni ya shutuma. Kuna miongozo ya katiba ya jamhuri. Kuna miongozo ya katiba yani kifungu kinachoipa vyombo vya habari ABC. Wewe mimi naweza nikatukana ukanipandisha, inawezekana? Hivi, kama umekatazwa hilo usifanye, basi pia hata wale hawakuwa halali.
Umeelewa? Unaposema maoni, maoni ya aina gani? Maoni ya kumwataki mtu? Yaani unaitisha press umwataki mtu? Yale mashambulizi. Usifanye mashambulizi kwa kivuli cha kitu fulani. Umeelewa? Sasa mfano likifumbiwa macho lile, wakitoka wengine na wakaitisha press likafumbiwa macho, tutakuwa tunaenda sawa kweli? Itafika mahala tutaongea, tutaacha kuongea kwa mafumbo mafumbo na bidhaa zao, tutaata kitu moja kwa moja mpaka wazazi wao, ndugu zao, watoto wao, wote sisi tutachafua sasa. Umeelewa? Haileti picha. Kwa hiyo ukisema kwamba wale mashabiki wametoa maoni yao, wote tuwe mashabiki, wote tuwe na maoni ya aina ile kwa kila kitu, kwamba mimi naona maoni yangu nikamsapoti Wakili Msomi, maoni yangu nikamsapoti, inakuja sio maoni yale. Sawa? Yale sio maoni, hakuna maoni namna ile. Umeona? Na ndio maana leo nilikuwa namwangalia kwa mfano ndugu yangu Nyami Simba. Sijui unampata huyu mtu. Unampata eh? Tushawahi kukwazana kwazana katika namna ya ukosoaji. Umeona eh? Lakini nilikuwa namwangalia leo anasema yeye ndo ameitisha ile press. Umeelewa? Lakini katika kuitisha ile press ameweka utetezi wake wa kinafiki, mimi naweza nikasema. Umeelewa? Sio kweli. Yaani pale ni kuwakataa kwamba hawa mimi sikuwa nao. Kuwakataa wenzake, japokuwa yeye amenusurika, inawezekana kwa sababu hajaweka comment yoyote inaashiria kwamba kumwataki mtu. Umeelewa? Lakini huwezi kusema kwamba mimi wale nilikuwa kanipigia simu, Muhindi kanipigia simu, kaniuliza uko wapi sijui nani, nikamwambia mimi niko sehemu fulani na place yangu, na wale wakaja, siwezi kuwazuia. Sio kweli. Wameandaa wote kwa pamoja, na kama wewe ulikuwa na ndio ulikuwa ndio umeandaa hiyo place, kwa mfano mimi niandae, Lazima nitakuwa na katazo la ongea ABC.
Okay.
Bwana, njia ya kupita kwenye mic ni hii. Umeelewa? Lakini kama unawaacha watu wanalopoka na kutukana, maana huo ni mpango wenu wote, kwa sababu wale wewe ndio uliowaita, umekiri kwamba mimi ndio nimewaita. Umeelewa? Sasa kama umewaita wanahoji watu wa hovyo, wewe unawezaje kuwaacha? Kama mahojiano unaona hayaendi vizuri, si ukatishe presi? Wewe si ndio wageni wako wale? Lakini kama umewaacha manake umebariki. Umeelewa? Sasa zile ni njia za kuwakataa wenzake na yeye kutokufikiwa na vyombo ambavyo vimewachukulia sheria wale wenzake. Umeelewa eh? Sasa tufike mahala tujifunze katika makosa madogo madogo. Umeelewa? Wewe fuata, mimi huwezi kunikuta katika vitu vya kipuzipuzi kwa sababu mimi nipo kwa sababu ya Simba tu. Umeelewa? Mimi sipo kwa sababu ya binadamu yoyote. Mimi mapenzi yangu yapo kwa sababu ya Simba, si binadamu yoyote, kwa sababu najua huyo binadamu ataondoka, ataiacha Simba, atakuja mwingine. Mimi aliyekuwepo Simba kwa sasa hivi ndio nitakayemsupport yoyote yule.
Kiongozi wako.
Wewe yoyote yule ndio nitakayemsupport. Najua kama ana mapungufu yake, najua sehemu ya kufanyia maamuzi yangu. Umeelewa? Yapo. Utafika muda nitahitaji kufanya maamuzi, nikizembea tena ni mimi mwenyewe. Umeelewa? Lakini si vinginevyo. Sijui umenipata eh? Kwa hiyo tusijifiche kwenye vichaka vya kusema kwamba oh, mimi hivi naonewa. Uonewi. Fuata sheria na utaratibu kama tunavyokwenda, tuwe sahihi yote. Saa hizi tunatakiwa tuiongelee Simba, tuipush Simba kwamba inacheza leo, iko Bukoba, kesho iko Mwanza, kesho kutwa iko Singida, inacheza. Tunatakiwa tuizungumze.
Sio kuzungumzia viongozi.
Tunaenda wapi? Kwa hiyo vitu viko wazi, kinachotakiwa kizungumzwe, kizungumzwe.
Kama Dumbia ni wenu
Wetu, na sio mchezaji mbaya. Yaani kiuhalisia akija mwana Simba anayekwambia Dumbia oh, ni mchezaji mbaya, huyo mpige vita. Dumbia mchezaji mbaya? Yaani mchezaji aliyechangia msimu uliopita, aliyechangia magoli 21 kwenye taifa la mpira. Yaani wewe saa hizi tusimamishe Mali na Tanzania, lipi utalita taifa namba 1 la mpira? Yaani tuyashindanishe haya saa hizi. Mali wana wakina nani duniani? Tanzania tuna wakina nani? Sijui umenipata? Sasa anatoka Dumbia huko. Kaka zake weshamfundisha sana. Wewe unakuja leo umekaa kwenye kiti chako umeshiba urojo unamkosoa.
Alafu unasema nani aliyemsajili Dumbia? Aliyemsajili Dumbia ndio alomsajili Anicet Oura. Umeelewa? Mbona unamfurahia? Tuache hivi vitu.
Apewe muda.
Sijui unanielewa, tuache hivi vitu. Yaani sio swala la kupewa muda. Kwanza ashaonyesha huyu mtu. Umeelewa? Ashaonyesha. Zihesabu mechi ambazo amecheza Dumbia. Jana nilikuwa namsikiliza Hans Rafaeli. Anamtetea mchezaji, anasema atafunga. Kuna babu mmoja amekuja kucheza Tanzania.
Babu.
Babu mmoja amekuja kucheza Tanzania, anasema huyu atafunga goli 25. Umeelewa? Umenipata eh?
Nikupata.
Lakini utetezi wake anakwambia ana mikimbio, anajua kujiposition. Ukiona mshambuliaji anakosa magoli, ujue anajua kujiposition. Sasa tujiulize, kama hicho ndio kigezo chako wewe, unawezaje kumdoubt Dumbia?
Na wakati naye anakosa magoli.
Anakosa na sio kukosa kupiga nje, anagongesha mwamba. Sasa kukosa wewe na goli tena nafasi anazozipata muda mwingine ni chache. Umeelewa? Tulimuona Kagame. Umeelewa? Anakosa nafasi.
Mechi na Kagera.
Tunamuona mechi na Kagera, mechi ya kwanza tu ya ligi. Matukio mawili ya maana. Dakika ya 3 tu Dumbia akashagongesha mwamba. Huyo Shaulile akapata dakika ngapi? Si mpaka beki kamwambia fanya kama nimekusahau nenda kafunge. Si ndio hicho kitu ambacho kimetokea? Sasa unamkataje mtoto wa miaka 19, unamkubali mtu wa miaka 37 ambaye ashajifunza na bado anapiga nje?
Kuna wao waamini kama Shalulile atafunga goli 25.
Yeye na goli. Atafunga kama mabeki wanamsahau kama vile, kwani uliona na Namungo? Sasa kwa nini asifunge? Kama ndio namna ile, ukimkaba mwisho wa siku ikifikia stage, beki anaambiwa wewe ngoja kwanza, fanya kama umesahau mpira upite alafu ndio ukimbizane nao. Atafunga. Hivyo vitu viko wazi, lakini katika hali ya uwezo wa kawaida hana huo uwezo, kwa sababu mimi nakwambia tunaichukua tu ligi ya Tanzania na kuichukulia hizi. Ligi ya Tanzania watu wakiamua kukaba wanakaba. Sio wapole. Yaani ni ngumu. Physical battle, physical battle kweli. Lakini wakiamua kuwaachia wanawaachia. Umeelewa? Mfano wewe ulikuwa unaona kwa mfano magoli aliyokuwa anafunga yule bwana mdogo. Saizi anaondoka. Ulikuwa unaona magoli yalikuwa anafunga? Kuna magoli mengine unaona kabisa haya ni mazingira mtu afunge. Goli lake la kwanza la ligi ya Tanzania kalifunga akiwa na watoto wa mjomba. Yule mtoto. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo muda mwingine vinachekesha. Tutoke huko. Leo unamwangalia Dumbia ameloa jasho, eh? Alafu unasema huyu mchezaji gani? Mchezaji dakika ya 3 anagongesha nguzo. Na sio kwamba mpira wa nini, mpira wa kujiposition yani yule mshambuliaji anayejua, anajua hii mali inakuja kudondoka hapa. Ngoja niwahi.
Kama kina Cristiano.
Sasa unamkataa vipi huyu? Alafu unasema oh, yule mikimbio yake ukiona anakosa sana nafasi, ujue anajiposition vizuri. Sasa kama hivyo na Dumbia ndio anakosa hizo nafasi. Kwa hiyo Dumbia naye anajiposition vizuri.
Kwa hiyo naye mshambuliaji hatari.
Tumpe muda kama tunavyompa huyu Shalu. Umenipata? Lakini washabiki wa Simba wenyewe ndio watu wa kwanza kusema huyu hatufikishi popote huyu. Wewe unataka asajiliwe nani?
Nataka salimie Faisal Mayele.
Fei au Mayele?
Nao Mayele.
Mayele umesikia hela iliyowekwa huko? Tusiwege waongo. Umesikia Mayele hela iliyowekwa huko? Muda mwingine wa matajiri wetu tunawaonea.
Tunawapa mzigo mzito.
Yaani kwa mfano umsajili mchezaji wa B10. Alafu bingwa anaenda kuletwa mchongo mchongo tu. Penati sio penati weka, goli sio goli weka. Sijui huyo mchezaji wa B10 wa nini sasa? Wa nini yani?
Wakati kuna wachezaji wa milioni
Wapo, ndio maana unaenda unamchukua Ismaili Mgunda unakuja kumsimamisha mbele. Umeelewa? Sasa wewe mwana Simba ukisema oh kule alifunga goli 2, hapa yupo Simba atafunga goli 8. Kama alifunga goli 2 ni Mashujaa, yani ufanyishe Mashujaa na Simba. Inafanana vipi sasa? Mashujaa msimu wake mzima akafunga goli 15. Yaani Mashujaa timu nzima ile goli 15. Wachezaji wote mpaka kipa kama kafunga goli ni 15. Kwenye hizo goli 15 Ismail Mgunda amefunga goli 2. 13 ndio imefunga timu nyingine nzima. Wewe unamkataje huyo mchezaji? Hii timu haina uwezo wa kufunga. Umenielewa? Hii timu haina uwezo wa kufunga. Sasa kama Kule alikuwa anapata nafasi finyu, Simba atapata leo. Akipewa nafasi tu Mgunda anaweka.
Matumaini yako yakoje kuelekea mchezo huu wa leo dhidi ya Pamba Jiji pale Mwanza?
Mechi sio nyepesi, mechi ni ngumu na sio ya Pamba tu. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, tuwe tayari kuisapoti timu yetu nje ndani, kwa hali na mali. Umeelewa eh? Kwa sababu ligi ni ngumu na mechi ya leo pia ni ngumu. Uliona mechi na Kagera Sugar? Yaani pale unapata kipimo kwamba Simba tuna kikosi cha aina gani, ila tunakishusha morali sisi wenyewe.
Mashabiki ndio mnashindwa kuipa nguvu.
Hivi wewe unapataje ujasiri wa kusema Simba haina kikosi kizuri? Kikosi kilichoanza umeona kwa mfano pale mbele washambuliaji. Hebu njoo uangalie lundo la mabeki huku. Angalia kile kikosi Chama unampata kaanzia nje. Hajacheza kabisa.
Mpanzu alianzia nje.
Mpanzu kaanzia nje. Una Kaletso yuko nje.
Na ile mechi Kapombe
Kapombe hayupo. Umeelewa? Wewe unapataje ujasiri wa kusema kwamba Simba hatuna timu? Unataka timu gani? Yaani kama unamuua unaongoza dhidi ya timu ya ligi kuu, makii wako wawili wa msimu uliopita wa kikosi cha kwanza wapo nje. Wewe unapata wapi? Sasa leo unaweza ukamwona Chama anaanza, sawa, Mpanzu anaanza, Libasse punzika. Umeelewa? Inawezekana kabisa. Neo Maema aliingia. Hivi wana Simba mnataka timu gani? Mimi nikuhakikishie tu, Simba tuna timu moja nzuri sana. Tuna kikosi kipana sana. Umeelewa?
ndio.
Kwa hiyo hii hofu tuiondoe.
Tunaweza tukamwona leo Chilambo.
Hilo halina ubishi. Ndio mtu ambaye yupo, kwa sababu Kapombe taarifa zake ni bado. Umeelewa? Duchu ana kadi nyekundu. Pia benchi la ufundi naye limwambie yule mtoto. Muda mwingine anaenda kipombe sana hivyo. Hakukuwa na ulazima, vitu vingine havina ulazima, lakini ndio ajali kazini. Ila muda mwingine unakuwa unaenda kwa tahadhari. Kwa hiyo Nasa ni Chilambo leo atachukua tu beki mbili. Beki tatu huku kama kawaida. Hata akicheza Mligo. Unasema sina, umeelewa? Kati hapa sijui, yani kwa Masinde Pamba wanakaa tu vizuri tu. Umenielewa? Hamna shaka hata ukiwekewa mbegu. Umeelewa? Kwa hiyo maana ya kikosi kipana, angalia aina ya wachezaji wako uliokuwa nao, sio lundo la wachezaji. Kweli una wachezaji wanaobadilishana? Si tuna wachezaji asilimia kubwa kila namba wana daraja sawa. Hem, twende kwenye wings zetu zote hizi. Una wasiwasi wewe? Yaani Oula akiwa nje, una wasiwasi na Kaletso? Libasse akiwa nje, una wasiwasi na Mpanzu? Mwana Simba unaogopa nini yani? Hebu nenda kwenye namba 10 pale. Yaani Chama kwa mfano ndio yuko nje. Una wasiwasi na Neo Maema? Unaogopa nini? Ana uwezo wa kuzima 10, Maema 8 anazima, Jabali saizi anazima 8, anazima 6. Wewe unaogopa nini yani? Tuisupport tu timu. Yaani kwa asilimia 90 wana Simba saizi tuikumbatie timu yetu, tupigane nayo. Kama wewe una uchungu, fanya mapambano, Simba ifanye vizuri.
Acha maneno.
Acha maneno, sio kwamba wewe oh, mimi nina uchungu sana. Uko kwenye kigrupu chako una chat mwenyewe, mimi nina uchungu sana, mimi nina uchungu sana. Yaani mwenyewe umekaa una uchungu kwenye grupu, lakini ukija kwenye uhalisia wewe huna uchungu wowote yani. Huna mapambano yoyote dhidi ya Simba. Umeelewa? Kuipambania Simba sio lazima uwe kiongozi. Kuipambania Simba hivyo hivyo, kisimu chako iko unapangusa, unaweka kibando chako cha 500, unao uwezo wa kuipambania Simba, wa kumjenga mchezaji wako awe bora. Sio kumsema vibaya. Umeelewa? Sasa wewe mkeo muda mwingine anaunguza chakula na huji kumsema barazani na washikaji zako. Ila akikosea Libasse upo mitandaoni na vipaza sauti. Sasa wewe kweli mwana Simba unaipenda Simba? Hakuna kitu kama hicho. Tubadilike mashabiki. Tuisapoti timu. Ni sawa, mashabiki kazi yao ni kuzomea na kushangilia, lakini zomea panapostahili.
Nashangilia panapostahili.
Lakini sio wewe kila kitu wewe ni kuzomea ili uonekane kwamba mimi siendani na wewe mpaka fulani atoke madarakani. Haya kama hajatoka. Haya mpaka atoke. Haya kama hajatoka sasa. Maana upo wewe unamchukia, yupo huyu anamkubali. Mwisho wa siku ameenda kwenye boksi kabamba tena. Haya wewe utahama.
Unabaki njia panda.
Acha huo ujinga mwana Simba, support timu yako. Kwa hiyo huu ni muda wa kuisupport timu. Mimi naamini leo Pamba tutabato naye, ni timu ngumu, ana uwezo mzuri, ana kikosi kizuri, lakini sio kwa Simba.
Shukrani sana wakili.
Asante.